Yako. A belief in coexistence that is regardless of who you are. Look at how, yani angalieni hii nchi vile ilivyo. Unajua ndo maana Mwenyezi Mungu akatujalia tuna fikra ya sahau. Lao tungelikuwa hatuna fikra ya sahau sisi, kila mzazi angezaa mtoto mmoja akasema sizai tena. Lakini kwa sababu Mungu ametujalia tukawa na fikra ya sahau, baada ya miezi 9 ukishazaa, ikipita hivi miezi mingine kila mmoja. Leo hii tumesahau ya kwa wale ambao kwamba wenye kusema ni wakereketwa, ati wao ndio wenye kupigania hii nchi, walishika mikrofoni hizi hizi na wakaweza kuchochea ya kwa kuna wengine ni bora kuliko wengine. Hapa hapa katika Mombasa sisi tulioambiwa sisi mashareholder. Leo tumekuja kuambiwa sisi ni makazini. Hii Mombasa, were we not told that we are not shareholders because we believe in ODM? Leo na hata sijui nisemeje. Baba, today is your day. You instructed me that these are matters you will talk about yourself. But my, not anything else, lakini lile lililoko ndani. Na acheni niwaambie, sisi kama wanasiasa ni afadhali ulizungumze likutoke, sio? Kwa hivyo mimi nimelizungumza, limenitoka. We are of the belief that everyone is equal. Leo mimi hapa nikija, aliyoko na mimi, hayuko na mimi, mtoto wake atasoma. Aliyoko na mimi, hayuko na mimi, mtoto wake atatibiwa. Aliyoko na mimi, hayuko na mimi, mtoto wake atakula. Aliyoko na mimi, hayuko na mimi, hayo mengine sasa, hayo mengine ni baada. Sasa mimi baba, with a lot of humility, allow me to be able to, and I invite you not as the governor of Mombasa. I invite you as a person who you picked up when he was very young. Tangu nilikoko ndevu ni nyeusi baba, mpaka leo ndevu zimekuwa ni nyeupe. Umenishika mkono ukaweza kuonesha njia ya kwenda ni njia hii. Baba, I assure you of one thing. With the support of every other leader who is here, Mombasa will remain to be in ODM.